Kupitia mgongo wa msanii mkubwa zaidi kupitia barani Afrika, Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye ameinua vipaji vingi sana za vijana, kivile amekuwa ni msaada mkubwa sana kutoa vijana kwenye umaskini na kuingiza kwenye ile hali nzuri zaidi ya kiuchumi kutokana tu na sanaa ya muziki. Diamond Platnumz kupitia klabu ya WCB ameinua vijana mbalimbali ikiwemo Harmonize, Rayvanny, Zuchu na wengi wengi zaidi ambao tunaamini watakuwa wanaendelea kuja zaidi, lakini wapo vile wengine kupitia record label ya WCB. Lakini nikwambie tu kwamba Diamond Platnumz hajaishia hapo katika kusupport muziki. Tunafahamu amesupport vitu vingi sana, ndio maana anaanza kuwa na watu ambao ni maphotographer kama kina Lukamba, kina mabodyguards ambao wote tu lengo ni kuendelea tu kupata pesa kupitia mgongo wa Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wa Instagram wa MC Garabi ambaye tunafahamu ni MC mkubwa tu hapa Tanzania, alipost video ikiwa inamuonesha mwanamuziki ambaye anafanya muziki tu kama local musician, yani yule mtu ambaye anafanya muziki lakini hafahamiki, ambaye anafahamika kama Hassan Mapenzi. Alipost video ambayo akionekana kama anaimba ngoma fulani. Huyu kaka bwana mara nyingi anakuwa anafanya kazi zake za kimuziki na ngoma zake zinakuwa ni ngoma fulani nzuri, lakini sio mtu ambaye ni maarufu. Ndio wale tunasema wana hawavumi lakini wamo, yani kipaji kipo lakini haonekani sana kupitia sanaa ya kimuziki. So MC Garabi alipost video ambayo yeye akiwa anajisnap picha huku akiwa anaimba ule wimbo ambao huyo msanii anafahamika kama Official Hassan Mapenzi aliwimba, na akaandika hivi: mchumba mchumba anauweka, akaandika hashtag sasa itakuwaje, follow Official Hassan ndo mwenye sauti ya mashamsham yake, alafu akaandika pure talent. Hii ni video ambayo alipost ikiwa ina sauti ya kijana. Kama umeangalia kupitia mitandao ya Instagram utaona hii video ilikuwa inasambaa sambaa sana. Alikuwa tu ni kijana ambaye anaimba akiwa kama kwenye duka fulani la nguo hivi, lakini sauti yake ndio kitu ambacho ili draw attention kwa watu wengi sana, ile sauti ambayo amekuwa nayo kwenye kuimba. Hata kama humfahamu, lakini tunafahamu good music inaendelea kuishi siku zote. Yani mtu akiwa na kipaji, akiwa anajua kufanya kitu fulani, akiimba tu unakuwa unafahamu kwamba huyu mtu ni mtu wa namna gani. So of course kutoka kwa Hassan Mapenzi kwenye ngoma yake na baada ya MC Garabi kupost kupitia ukurasa wake Instagram na kuonekana akiimba nyimbo, ilikuwa inaonekana kweli kabisa ni kipaji ambacho kiko ni vizuri kabisa. Lakini unaambiwa baada ya kuposti hivi bwana, star kimziki mkubwa zaidi kutokea hapa barani Afrika Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram aliamua kuweza kumfuata MC Garabi. Yani baada ya kuona hichi kipaji, yeye hakucomment chochote wala hakuandika chochote, tofauti na watu mbalimbali maarufu ikiwemo mamake na Hamisa Mobetto ambaye yeye alikuja kucomment na kuonekana kwamba amevutiwa sana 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 na kipaji cha huyu kijana. Na ukiangalia baadhi ya watu mbalimbali maarufu washaanza kumfuata kupitia ukurasa wake Instagram mwanamuziki huyu ambaye anafahamika kama Official Hassan Mapenzi. Yote ni kuonyesha kwamba ana kipaji na anahitaji kuwa supported. So ukianza kuona kama watu superstar ama watu mahiri fulani wanaofahamika wanakuwa na kufuata kupitia mitandao ya kijamii, of course ni kweli una kipaji na ni mtu ambaye anataka kuendelea kukusupport. So Diamond Platnumz aliingia DM ya MC Garabi na akamtaga, akamuuliza yani kuhusiana na huyo kijana, na akaandika hivi, yani talent, yani akaandika hii ni talent yake, yani talent ya huyo kijana, afu akaandika Insta yake ni EP. Hiyo ndio swali ambayo alikuwa ameuliza, ni kwamba ana kipaji, alafu akawa anaulizia Instagram account ya huyu kijana. It's like Diamond Platnumz alielewa kile kitu ambacho kijana anakifanya, alafu hakutaka kukiweka wazi sana, lakini yeye alihitaji kujua tu Instagram account yake, labda huenda aendelee kumfuatilia zaidi kazi zake, ama aendelee kumsikiliza, ama hata tu kumfollow ili kuendelea kufahamu zaidi kuhusiana na kazi yake hiyo ya kimuziki. Na alichokiposti ni MC Garabi aliposti screenshot ambayo inaonekana Diamond Platnumz alimuulizia kuhusiana na kijana ambaye alikuwa anafanya huo muziki lakini mtu ambaye sio maarufu. Baada ya MC Garabi kupost kupitia Insta story yake, watu wengi sana wamekuwa na maswali kwamba huenda Diamond Platnumz amekielewa hichi kipaji, na kama kawaida kuwa ni mtu ambaye ananufaisha wengi zaidi kupitia mgongo wake wa kimuziki, labda huenda akaamua kumchukua na kumsaini kupitia record label ya WCB. Haya ni maswali tu na mawazo ya mashabiki wengi sana baada ya kuona kile kitu kwamba Diamond ameappreciate kile kitu ambacho kimekuwa kikifanyika. Ukiangalia kupitia account ya Instagram ya Official Hassan Mapenzi, ukawa unasikiliza, amekuwa ni mtu ambaye anafanya hizi kazi muda mrefu sana. Yaani amekuwa anafanya kazi nyingi sana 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 za kimuziki, anakuwa akiimba nyimbo zake, akiwa anaimba nyimbo za wasanii mbalimbali, lakini kuna ile tu melody tamu ambayo amekuwa nayo kitofauti na watu wengine ambao wameweza kuwa nayo. Of course baadaye kidogo tena kuna media kaa imeamua kuliongelea hili swala la MC Garabi kufanya vitu kama hivi na kuamua kama kumpromote kijana, kwa sababu tunafahamu hiyo Ni kupromote mziki wa Bongo Tanzania. MC Garabia alilipost na kutoka kwenye hiyo media na akaandika hopeful, akamtaga Diamond Platnumz haitaishia hapo. Akasema hivyo. Yaani kinachoonekana ni kama MC Garabia ameendelea kumpigia debe zaidi Hassan Mapenzi kumwomba kwamba Diamond Platnumz hatoishia hapo, ataendelea kumsupport zaidi, labda huenda ikawa ni vikubwa zaidi kama vile ambavyo sisi tumehisi kwamba huenda Diamond akaamua kumsign kupitia record label ya WCB. Record label hiyo WCB ambayo ukiangalia kwa sasa msanii ambaye ni mpya ni Zuchu peke yake. Of course wengi zaidi ni wasanii ambao tayari wana miaka 4 3, ni watu ambao tayari wameshakuwa kiundani zaidi kupitia record label hiyo ya WCB. Na hata mawazo ya Diamond Platnumz kama CEO record label ya WCB alisema lengo lake ni kuendelea kuinua wanamuziki wengi sana, na haijawahi kuwa ni kazi ambayo anaichoka. Yaani anachoamini zaidi ni kuendelea kusupport kazi za vijana mbalimbali, aendelee kuinua vijana wengi zaidi kwenye umaskini na waingie kwenye ile hali ya kuweza kujinufaisha kupitia sanaa na kipaji ambacho wao wanacho kupitia sanaa hiyo ya muziki wa Bongo Flava. Na tunafahamu kupitia collab ya WCB wasanii ambao wamekuwa signed under collab hiyo ni wasanii ambao wanakuwa na kile kipaji, naweza nikasema vile vipaji rukuki, yani kile kipaji ambacho ukisikiliza tu unasema kweli huyu mtu alistahili kuwa signed chini ya collab hii kubwa zaidi kupitia hapa Tanzania. Na kipaji cha Official Hassan Mapenzi ukikisikiliza ni kipaji fulani kizuri sana, yani ule muziki fulani kama Arabic songs, alafu anakuwa akiingizia na zile melodies za kibongo flavor. So ukisikiliza unapata zile goosebumps kabisa kwamba huyu kweli mtu ambaye anakuwa akifanya muziki. Diamond Platnumz kwa 2020 kasaini mwanamuziki mmoja tu ambaye ni Zuchu. So of course kama huyu anaweza akawa ni mwanamuziki ambaye Diamond Platnumz anaweza kumfikiria mbele zaidi. Tunafahamu mpaka Diamond kuomba kujua account yake Instagram, basi inawezekana kukawa na kazi nyingi sana ambazo anakuwa akiendelea kumfuatilia, labda anaweza kaanza kumcontact ili aweze kufahamu namna tu mbalimbali ambazo kwa pamoja wanaweza kuzitumia ili tu kumuinua kijana na kuendelea kusupport kazi ya kijana ambayo amekuwa akifanya kupitia sanaa yake hiyo ya muziki wa Bongo Flava. Vile vile hii imeaminisha zaidi kwamba katika chochote ambacho mtu unakuwa ukifanya unaweza ukakifanya kwa nguvu kubwa zaidi. Huwezi ukafahamu ni lini ambavyo muujiza wako unaweza ukaja ukapata nafasi ya kuwa supported na vitu kama ukiangalia kwa muujiza Official Hassan Mapenzi, ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi zake muda mrefu sana na alikuwa ni mtu ambaye hata juani na watu wengi tu maarufu, lakini ikatokea tu video yake kutamba kupitia mitandao ya kijamii, watu wakaendelea kuipost tumaili. Mwisho siku Diamond Platnumz akaweza kuikubali kazi yake, na huenda MC Garabia singepost ile chat ambayo ameionyesha kati yake na Diamond, tusingefahamu kabisa kwamba Diamond alikuwa akiendelea kufuatilia kazi za huyu Official Hassan bila sisi kufahamu, hata bila yeye mwenyewe kufahamu. Na huenda katika kuendelea kuzifuatilia zaidi angegundua na kipaji gani na angeweza kumsupport na kuweza hata rasmi kabisa kumsign chini ya lebo hiyo ya WCB. Kumekuwa na fununu nyingi sana kwamba Diamond amemsign Hanson kupitia lebo ya WCB, na kunaendelea kuwa na fununu nyingi sana kwamba huenda Diamond Platnumz atamsign mwanamuziki mwingine wa kike ndani ya mwaka huu 2020. Lakini the biggest surprise ni kwamba tumesikia tena kwamba Diamond anaweza kawa na kijana mwingine ambaye yeye akamsign chini ya lebo yake hiyo WCB ambaye anafahamika kama Official Hassan Mapenzi. Na hivi sasa ukipita kwenye page ya Instagram ya Official Hassan Mapenzi unaona kabisa yani kama ameanza kuflow na namba za watu ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zake. Ni hapa tunaambiwa show what you have ili sisi tuendelee kusupport zaidi. So kupitia account yake Instagram ni kama watu wameanza kuelewa sana kazi yake ya kimuziki ambayo amekuwa akifanya. Unaambiwa kama Simba mwenyewe ameelewa, basi hata sisi tunaweza kuendelea kuelewa zaidi kazi yako na kuendelea kuisupport. Bado mwanamuziki mwenyewe hajaongelea swala la yeye na Diamond Platnumz kama wamekutana, kama Diamond alimtafuta kuongea ama imekuwaje baada ya Diamond kuonekana kuvutiwa zaidi na kipaji cha Official Hassan Mapenzi kwa vile ambavyo MC Garabia aliposti ile DM ambayo ilionyesha kati yake na Diamond Platnumz wakiwa na conversation. Lakini swali bado linaendelea kuwepo kwamba kwa wale mastaa kupitia record label hiyo ya WCB, kina Rayvanny, kina Lavalava, kina Mbosso, lakini vile naweza nikasema hata Zuchu ambaye hivi sasa ameendelea kuja vizuri, lakini ni deal zaidi na wale manguli ambao wana miaka kama 4 3 hivi katika record label hiyo ya WCB. Wao baada ya kuona bosi wao ambaye ni Diamond Platnumz ambaye amekuwa hivi sasa anaona vipaji vingi zaidi vya vijana wengi na amekuwa kama anahitaji kuendelea kuwasign wasanii wengine ambao huenda vipaji vinakuwa vikifanana. Ukiangalia kitu ambacho anakifanya Official Hassan Mapenzi ni kama vile ambavyo Mbosso anafanya, yani muziki fulani ambao unakuwa na zile ladha za Kiarab zaidi.
Alafu unakuwa ni ule mziki ambao ni mkali zaidi. So swala lipoje kwa upande wao? Huenda wao hawezi wakafikiria kwamba huenda Diamond anakuwa akitoa muda mwingi zaidi kusupport kazi za wasanii wapya, ama amekuwa akitumia muda mwingi zaidi kuinvest kwenye wasanii wapya ambao anakuwa akiwasaini kupitia record label yake WCB, na mwisho siku huenda kwa hao wasanii ambao tayari wako kupitia record label ya WCB wanakuwa hawafanyi vizuri zaidi. Mfano hai ni Zuchu. Zuchu alivyokuwa introduced kupitia record label ya WCB alipewa ile promo kubwa sana, sio tu na Diamond Platnumz kama the CEO record label ya WCB, lakini ilibidi hata wasanii wengine kupitia record label hiyo WCB vile vile watoe support yao. Na ukiangalia rate yao kutoa ngoma kama ilipungua hivi, na hata wakitoa ngoma yani haipati support kubwa sana kwa Diamond Platnumz kama vile ambavyo Diamond alikuwa akitoa support kubwa zaidi kwa mwanamuziki wake mpya ambaye ilikuwa ni Zuchu. So huenda ikawa ni biashara, lakini of course vile pia wako wanaangalia mziki wao utaendaje ndaje. So huenda Diamond ingebidi kama isikilizie kidogo sura zingine la kumintroduce mwanamuziki mpya kupitia collab yake WCB, kwa namna ambavyo naona labda angechukua kama mwaka tena, alafu aje na swala zima la kumintroduce mwanamuziki mwingine kupitia record label ya WCB. Lakini wengine wana comment kwamba angeangalia vile vipaji vya kitofauti tofauti, wanahisi kama huenda ushindani unaweza kuwa mkubwa zaidi ndani ya collab hiyo hiyo WCB, na hii kuleta chuki kabisa baina ya wanamuziki, kwa sababu ukiangalia Zuchu anafanya muziki kama ule ule kidogo ambao unafanana na Mbosso. Mbosso anakuja kuletewa mpinzani mwingine ambaye labda ni Official Hassan Mapenzi. Hii inaweza kaleta changamoto kubwa sana kwenye muziki. Wanamuziki vile vile wanaweza wakaona namna gani ambavyo Diamond Platnumz anakuwa akitoa muda mwingi zaidi kusupport kipaji hicho hicho ambacho kinafanana na kipaji kingine ndani ya collab hiyo ya WCB. So hii kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa haijakaa poa zaidi kutokana na mastaa wa collab hiyo WCB kuonekana kwamba huenda watakuwa na lose ile attention kutoka kwa bosi wao Diamond Platnumz. Baada hapo support hiyo itakuwa nitoa kwa wanamuziki wapya sasa nchini ya collab hiyo WCB. Ila all in all, kwa upande mwingine unaweza kuangalia ni ile shangwe tu la kimziki, yani ile vibe support, lakini vile inaonyesha tu kwamba collab ya WCB inakuwa ile collab ambayo inakuwa zaidi. Ukiangalia collab kama Mavins kupitia Nigeria ni collab ambayo inasimamiwa na Don Jazzy, na ukiangalia collab ambayo imeinua wasanii wengi sana. Mwanamuziki kama Tiwa Savage anafanya vizuri zaidi sana, na kunaona mwanamuziki kama Korede Bello anafanya vizuri zaidi. Hii yote amekuwa akiendelea kuwa na wigo kubwa sana. Unaambiwa anafanya kazi wengi sana, ama amekuwa na watu ambao amewaajiri wengi tu kupitia record label yake ile ya Mavins, yani watu ambao wanakuwa wakitengeneza wanamuziki wake, watu ambao wamekuwa wakisupport watu mbalimbali, ma manager na wengi zaidi, lakini lengo ni kukuza tu muziki wa Naija. So huenda hata kwa upande wa Bongo Tanzania hili ni wazo sawa zaidi ya Diamond Platnumz kuinua vipaji vingi zaidi, lakini vile kuikuza record label yake ya WCB, kwa sababu tunafahamu hii ni engo ya biashara na biashara ambayo kila siku anakuwa akitamani kuendelea kukua zaidi na kufika kwenye yale malengo ambayo yeye alijiwekea kupitia biashara yake hiyo ya kimuziki. What's your point kuhusiana hili? Ukimsikiliza Official Hassan Mapenzi unahisi kweli anaweza akafaa kuingia kupitia collab ya WCB? Kwa sababu hili ni swala ambalo limeonekana kuwa ni wazi zaidi baada ya Diamond Platnumz kusupport kazi yake na kuonekana kukubali zaidi kazi yake hiyo. Usisahau kusubscribe pamoja na kugonga kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.